Kija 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 kije. Kija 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 kije.
Sasa mke wangu hapa ndo naondoka hivyo, natakiwa niandalie kapeki kangu niende nikawasalimie nyumbani, naitwa kule nyumbani Bariadi Simiyu, si unaelewa?
Mm.
Sasa baba mkwe wako ameniita sana niende, maana ukipuuzia kwa mzazi hakuna ambapo unakifanya, hata utafutaji huwezi ukawa uko sawa. Kwa hiyo unatakiwa niandalie.
Ni kweli kabisa.
Mimi nimeshaandaa mkoti ka mzee, ujue si umeshamwandalia nini wewe baba mama mkwe wako?
Yaani kwanza nilivyomisi mama mkwe wangu, yule mama alivyo mstaarabu, yule mama alivyo mpole, jamani, sijui nimpe zawadi gani mume wangu.
Ndio, ndio, na sijajua si unanipa zawadi gani akapokee mama,
Yaani na nisipompa zawadi atasema huyu mkamwana sio.
au sio?
Ah, sasa mume wangu, lakini unaenda huko utakaa muda gani?
Ila nakaa siku 3 tu au 2 hivi narudi, si unajua.
Ah ah. Mume wangu, hizo siku ni nyingi, nitakumisi. Unajua nimeshakuzoea wewe.
Ila hata mimi nafikiria mke wangu, ila hamna jinsi, lakini vumilia. Unasikia? Kwanza ndani ya hizo siku na mimi kwanza takuwa na upweke kweli, ila tawahi kurudi, usijali.
Mume wangu, usisahau kuniletea zawadi mimi na mwanao Junior.
Kuhusu kule machoroko mengi mke wangu, yani zawadi mama mkwe wako, yani anapenda ukifika kule mpaka unashindwa ubebeje.
Eh. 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 Aya, mume wangu, Junior ndo huyo amekaribia kutoka shule na hujamwaga. Sijui nitakuja nimwambieje kuhusu baba yake.
Hamna, tamwachia zawadi, tamnunulia nguo.
Aya, mume wangu.
Haya mke wangu sasa. Si. Ala.
Kwa mume wangu ndo naenda kabisa.
Yaani mimi ndo safari mke wangu. Yaani ndo bye bye.
Yaani naona hiyo wiki yenyewe ni kazi, ni mbali.
Vipi? Mbona umenuna?
Sasa mume wangu, mimi nikukomezea hapa, ukifika huko msalimie mama mkwe wangu, mwambie namsalimu sana.
Yaani umeaishia kwamba ukinisindikiza mbali tachelewa kurudi, si ndio?
Shida yako Junior akija akikuta sipo, itakuwa shida mwanao sasa.
Anafurahia. Lakini hata mimi najua ukinisindikiza sana tachelewa kurudi, si ndio?
Kabisa.
Haya bwana, bye.
Haya, bye mwanangu.
Kae salama. Kaki, ona. Ona. Mpe zawadi Junior. Kamnunulie nguo na madaftari. Si unasema madaftari yako yamepungua. Mnunulie madaftari, mnunulie nguo, mnunulie na kiatu kazuri kwamba umepewa zawadi na baba, sawa?
Haya mume wangu, na unamjali mwanao?
Kweli lazima ujali mtoto, si ndo asset ya baadaye.
Haya mume wangu.
Bye bye.
Junior, karibu mwanangu, umetoka shule. Wow. Marahaba. We Junior, leo umejifunza nini huko shuleni? Mwanangu leo umejitahidi, lakini hapa ulikosea hapa. Kwa nini unakuwa unafanya makosa? Yaani kila siku nakupeleka tuition. Sasa ngoja baba yako aje, tamueleza vizuri. Yaani watoto wa sasa hivi kila siku una Hela, lakini mtoto shuleni hafanyi lolote, ni kwenda kucheza tu. Eh?
Habari
Ah, kwema kaka.
sana sana.
Vipi ulikotembelea
Umerudi tena. Hapa ndo mkuja.
Nimerudi bwana. Nilikuwa nyumbani Bariadi kule.
Ah, karibu bwana mkubwa.
Bariadi karibu kwetu kule na mimi ni kule kule kesho kutwa.
Asante bwana. Junior. Jambo.
Oh, babako amekuja. Karibu ndani.
Sawa, lakini ngoja joto sana. Njoo tukae hapa.
Basi ngoja nikuwekee kiti hapo nje.
Njoo tukae hapa hivi. Joto yani joto sana.
Kaa sasa hapo mwanangu, ndani ni joto kweli.
Habari za siku mbili tatu.
Nzuri.
Habari za hapa mke wangu.
Mume wangu, habari za hapa nzuri, lakini shida ipo mwanao Junior.
Amekuwaje tena?
Yaani Junior ameshashindikana. Junior amekuwa ni mtu wa kuleta hapa makesi. Junior asikii, ashikiki huyo mtoto. Yaani ni mtoto mdogo lakini mambo anayoyafanya hayapendezi kwa kweli.
Junior amekuwaje siku hizi?
Yaani Junior kashindikana. Juzi nimemnunulia begi, sasa hivi limechanwa chanwa. Ukienda ukipita mtaani wanakusonta tu mkononi wewe tu. Yaani Junior kashashindikana mume wangu.
Kila nguo ulimnunulia?
Nguo kila kitu nilimnunulia.
Hivi Junior au kuna makundi kule au vipi?
Labda atakuwa na makundi, labda nimuite umkanye. Huyo mtoto anataka kushindikana, anataka kuwa na tabia mbaya sana.
Bwana Junior amekuwa hivi siku hizi?
Yaani toka umetoka, imekuwa ni heka heka hapa nyumbani.
Kila anashinda nyumbani hapa au akitoka shule anaondoka.
Anashinda, yaani anatoka shule na kuondoka. Sawa mume wangu, mimi ngoja nikawatengenezee chakula.
Haya.
Naona baba mkwe kashakupa na kibaragashia.
Yaani zawadi ya baba hii.
Mimi ndo zawadi yangu sijapata.
Imo umo.
Haya.
Imo umo, angalia tu, hii ni zawadi ya baba. Alafu huyu mtoto naye mbona amekuwa mtundu hivi mtaani? Junior! We Junior! Njoo hapa. Wewe, hivi siku hizi wewe umekuwaje mitaani, umekuwa unasumbua sana? Mbona umepigana mitaani? Alafu unashinda hujapigana wewe? Eh? Utanieleza, njoo hapa. Ulikuwa ndani wakati hata mama
Wewe baba Junior, kulikoni tena?
Huyu mtoto asikiagi huyu. Hayo maelezo ambayo umenieleza nilivyomuuliza anakana kabisa, hataki kabisa. Anasema eti ameshinda nyumbani. Wakati wewe umesema ameshinda mitaani.
Sasa baba Junior unakosea. Inabidi unamwelekeza mtoto kwa maneno. Sasa unapompiga hivyo nafikiri ndo unamfundisha.
Kwa maneno ndo mtoto tunakuwa tusikisikii. Ndio mtoto baadaye anasumbua mtaani.
Usio unasema hivyo.
Shida nini ase?
Mume wangu naona kuwa unakosea, mtoto apigwi.
Sasa kaka, shida nini kaka?
Sio nimekosea, mtoto unapokosea apigwe.
Shida kaka, shida nini kama mtoto?
Na wewe uwe na uvumilivu kaka.
Hebu bwana kaka, hebu tulize. Kwaje kaka ese? Mbona mnagombana gombana tu familia, yani hakuna amani.
Watoto wa siku hizi
Kubali kuwa yatapita.
hawasikii. Unapomwelekeza hivi na hivi, uwe mtulivu nyumbani, hataki kusikia. Ukitoka tu ukirudi, Mtoto wako alikuwa ameenda huku, mtoto wako hatulii nyumbani.
Haya, uliona kaka ulipoambiwa hayo maneno au umeambiwa tu umechukua hasira tu maamuzi?
Na wewe unayatambua maneno mawili mawili.
Unajua kaka, unajua nikuambia kitu kimoja, utakuja uumize mtoto. Unaona?
Kuona sijaona, ila sasa unapotoka mama yake analalamika mno, mtoto anatoka anakuja usiku, anakuja mida ambayo sio.
Sasa wewe maneno ya wanawake kaka, wewe kaka, maneno ya kuambiwa wewe kaka, wewe unaamini vipi?
Sikia kaka, uwe unajifunza sana. Hawa wanawake wako wanachonganisha hadi mpaka mtoto kuja baadaye hadi mpaka mtoto utapandikiza chuki hadi mpaka uzeeni.
Unasikia mzee wangu? Ngoja nikwambie. Unajua mzee wangu, watu wengi wamefungwa kwa ajili ya hivi hasira. Wewe maneno unapoambiwa tu unakuja unapiga mtoto.
Hasira ni hasara.
Hujui kwamba hivi mtoto kweli amekosea au la. Yule ni mwanamke, yule ni mama.
Ndivyo ilivyo kabisa, wewe unajifunza kabisa.
Mama yake anaweza kumsingizia.
Wewe unakaa naye vipi?
Akuli kwa sababu wewe mwenyewe ulikuwa haupo na anaweza akapaniki kulingana na hilo.
Eh? Wewe huko. Sisi wanaume kaka, sisi unakuja unaambiwa tu inatakiwa mtoto wako ukae naye, utulie naye, umuongee staarabu.
Inabidi uwe na roho. Ndugu yangu, wewe unakubali yaani wewe unachunguza na maneno mengine.
Eti mzee wangu.
Ndivyo alivyo hao wanayachunguza.
Mzee wangu. Sasa wewe unapoamkia tu wewe kufika na kupiga mtoto, unaanza kupiga mtoto, si unaumiza aisee.
Sio tu kupika na kupaniki kwanza kupiga piga mtoto. Utamuumiza mtoto hata yeye mwenyewe. Sio kwani ulimuuliza hiyo kwamba tumpige?
Sasa wewe kaka, yule ni mwanao,
Ulimuuliza hiyo kwamba tumpige mtoto?
Kwa hiyo inawezekana.
yule ni mke wako. Sasa wewe unapoambiwa na mke wako maneno, wewe unachukua tu hasira maamuzi.
Na kumkanya, unakaa naye sehemu unamkanya yule mtoto.
Yaani wewe mtoto, yule ni mtoto, eh?
Sasa unapompiga mtoto kupigia tena kupiga.
Sasa wewe unapoanza kupiga tu mtoto, huwezi ukajua kwamba hivi utaumiza kaka.
Aha, kumbe inawezekana ananichonganisha na mwanangu eti.
Ndio kaka, inatakiwa uchunguze.
Anakosewa yeye, napiga mimi.
Ni kweli.
Anakosewa yeye, napiga mimi.
Hilo unatakiwa ulitambue kaka.
Ndivyo ilivyo. Ila sasa kwa siku nyingine hawa wanajifunza.
Hilo unatakiwa mzee mwenzangu. Ili anatakiwa alijue, eh?
Mimi nimekasirika mno.
Unajua nini?
Utaratibu huo waka hauendagi hivyo kwa wanaume.
Yaani kaka, inatakiwa unapoambiwa maneno uchunguze kwanza. Sio unafikia mtoto unapiga.
Sasa mimi na hasira.
Utakuja uingie kwenye hatia.
Ila hapo takuwa nimejifunza kitu. Inawezekana kumbe mke wangu anakuwa.
Kaka ndio hivyo aisee, acha basi kupiga kuchukua tu maamuzi.
Hasira hasara, hasira hasara.
Asante bwana, kuanzia leo takuwa nimejifunza.
Haya kaka, yaani mimi nashukuru
Mimi
Nashukuru,
aisee. Mimi
kumpiga mtoto mpaka nikosee mimi
tunashukuru sana.
nashukuru kaka.
mwenyewe. Kwa hiyo alikosewa yeye, wala ampige yeye mwenyewe eti.
Unajua muda mwingine na shemeji umwangalie.
Muda mwingine atakuja tukuadhibu hata kukuadhibu kwa sababu wewe mwenyewe.
Naangalia shemeji, unatakiwa na yeye umwangalie. Muda mwingine unaweza unakuta tu anaongea yale maneno yake, sasa yeye mwenyewe amejitungia tu. Mtoto isipokuwa mtoto kama yule mdogo sana yule, hawezi kumshinda yule.
Haya, nimesikia jamaa wangu.
Haya kaka, mimi
Tuko karibu sana na
Majirani zangu.
nashukuru jirani aisee.
kwetu lakini.
Haya jirani, haya jirani.
Nashukuru aisee umenielewa.
Kumbe inawezekana kuwa huyu mwanamke anakosewa yeye, alafu anakuja kunisababishia mimi.
Jirani, tuko pamoja. Tuko pamoja jirani.
Hivi kumbe siku nyingine akiniambia kwamba mtoto wako amekosea, namwambia mpige wewe. Sasa amekukosea wewe, mpige wewe. Eti anamkosea yeye. Tena mtoto wangu nilikuwa na furaha, afu tena nimetoka Bariadi huko, afu nimekuja.
Ni ngumu kukubali kuwa haya yatapita.